Naam, ebana, jambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Supa Media. Mara baada ya kesi ya mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Tundu Lissu kuhairishwa, mwanahabari kutoka katika kituo cha habari cha Star TV Alois Nyanda, huyu ni mmoja ya mdau mkubwa sana wa siasa nchini Tanzania, ameweza kuandika maneno yake kuhusiana na kesi hii ya Lissu. Mimi nayasoma kama yalivyo maneno haya ambayo kaandika Nyanda, na nukuu: "Unajua, hii kesi ya uhaini ya Lissu imekaribia kuwachosha majaji na mahakimu. Maamuzi ya leo ni kama mahakama inaionyesha serikali kuwa jaribuni kuwa serious na kwamba msitumie mahakama kutesa watu. Na leo jamhuri imeshindwa kumfikisha Lissu mahakamani kwa madai ya kiusalama. Inaelezwa mashahidi waliopaswa kutoa ushahidi leo kutokea Ruvuma na Mbeya wameshindwa kusafiri na kufika katika mahakama kutokana na hali mbaya ya usalama nchini." Sasa wakili wa serikali Bwana Twahabu Isa ameiomba mahakama kesi hiyo iahirishwe kwa siku 14 ili hali ya usalama iwe imetulia na mashahidi hao kuweza kusafiri. Mahakama imekataa ahirisho la siku 14 na kueleza kuwa ni kumtesa mshtakiwa bila sababu za msingi. Mahakama imetoa ahirisho la siku 2 tu na kuagiza jamhuri ihakikishe mashahidi hao wanafikishwa mahakamani kesho kutwa Novemba 12, 2025. Mie najiuliza, kati ya vyombo vya usalama na wakili wa serikali ni nani anatakiwa kuelezea hali ni mbaya ya usalama? Je, rais aliposema shughuli ziendelee kama kawaida, je, alisema nchi haina usalama au wakili anataka kusema rais alidanganya, yeye ndiye anajua nchi haina usalama mpaka mashahidi wameshindwa kusafiri? Kuna wakati uungwana ni kukubali kuwa hapa tumechemka, tuachane na hii kesi, tumepigwa basi linapita na maisha yanaendelea. Mwisho kunukuu. Hayo ndio maneno ambayo kaandika Alois Nyanda. Nimekusomea kwa uzuri tu. Nadhani kwa namna moja ama nyingine mlengo wa Alois Nyanda umeona umeegamia katika upande gani. Kwa namna moja ama nyingine unaweza ukaona kuwa ameegamia sana upande wa Lissu. Wewe maoni yako ni yapi? Je, Nyanda alichokiandika kiko sawa au hakiko sawa? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.